Karibu kwenye chaneli yetu ya YouTube ambapo tutaangazia na kukushirikisha safari ya kuvutia ya historia, tamaduni na ustaarabu wa Afrika. Katika video hii tutajifunza kwa kina historia ya Afrika, kuanzia asili ya binadamu hadi milki za kale na tamaduni zilizochangia ustaarabu wa dunia. Kwa wale wanaopenda kujifunza kuhusu Afrika na jinsi tamaduni za kale zilivyoathiri dunia yetu ya leo, video hii ni kwa ajili yako. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe na kugonga kengele ili usikose video zetu za kuvutia kuhusu Afrika. Tuachie na maoni yako chini na tujadiliane kuhusu mada hii ya kuvutia. Afrika ni bara lenye historia ndefu na changamoto mbalimbali, yenye makabila mengi na milki mbalimbali na tamaduni za kale zilizochangia ustaarabu wa binadamu. Hapa kuna mustasari wa baadhi ya vipengele muhimu vya historia ya Afrika. Afrika na asili ya binadamu na makabila ya Afrika. Afrika inahesabiwa kuwa kituo cha asili cha binadamu. Utafiti umeonyesha kuwa spishi za awali za binadamu kama Australopithecus ziliishi Afrika miaka milioni iliyopita. Spishi za kisasa za binadamu Homo sapiens zilizotokea Afrika takriban miaka 300,000 iliyopita na kuanza kuenea kote duniani. Afrika ina makabila zaidi ya 3,000, kila moja ikiwa na lugha, mila na desturi zake. Baadhi ya makabila makubwa na yanajulikana zaidi ni pamoja na Wazulu na Waxhosa wanaopatikana kusini mwa Afrika, Wamasai wanaopatikana Kenya na Tanzania, Wahausa, Wayoruba na Wafulani, hawa wanapatikana Afrika Magharibi, Waashanti hawa wanapatikana nchini Ghana, Waamhara na Watigrei hawa wanapatikana Ethiopia. Afrika na miliki na ustaarabu mbalimbali kabla ya ukoloni wa kizungu. Baadhi ya miliki hizi zilizopatikana Afrika kabla ya ukoloni ni mojawapo ni Misri ya kale. Misri ya kale ni moja ya tamaduni za kale zaidi zenye ushawishi mkubwa duniani. Ilianzishwa karibu mwaka 3100 kabla ya Kristo kando ya mto Naili. Misri ilikuwa na mfumo wa maandishi, usanifu wa mapiramidi na elimu ya juu kama hisabati na unajimu. Miliki nyingine ni miliki ya Nubia au Kush. Kushi iliyoko kusini mwa Misri ilikuwa miliki yenye nguvu na mara nyingi ilishindana na Misri kwa utawala wa eneo la Nile. Mji wa Meroe ulikuwa kitovu cha kiuchumi na kiutamaduni wa mji wa Kush au Milki nyingine ilikuwa inaitwa Aksum iliyopatikana huko Ethiopia. Milki ya Aksum ilitawala Ethiopia ya leo na sehemu za Afrika ya Mashariki kati ya karne ya kwanza before Kristo hadi karne ya saba kabla ya Kristo. Ilikuwa na biashara pana na Roma, India na nchi za Mashariki ya Kati. Miliki nyingine ni miliki za Afrika ya Magharibi, mfano Ghana ya kale ambayo ilikuwa ni karne ya nane mpaka karne ya 11. Hii ilijulikana kwa utajiri wake wa dhahabu. Na miliki ya Afrika Magharibi nyingine ni miliki ya Mali ambayo ilikuwa ni karne ya 13 mpaka karne ya 16.
iliyoongozwa na mfalme maarufu kama Mansa Musa aliyejulikana kwa safari yake ya kuhiji na utajiri wake mkubwa. Milki ya Songhai karne ya 15 mpaka karne ya 16 ilikuwa ni milki kubwa zaidi katika Afrika ya Magharibi ikiwa na mji mkuu wa Gao. Milki za Afrika ya Mashariki ni kati ni milki ya Zimbabwe ya kale ambayo ilikuwa ni karne ya 11 mpaka karne ya 15. Hii ilijulikana kwa majengo ya mawe kama Great Zimbabwe. Milki nyingine ni Swahili City States kama Kilwa, Mombasa na Zanzibar. Zilikuwa na biashara ya bahari na Waarabu, Wahindi na Wachina. Milki ya tatu ni ustaarabu wa kale wa Afrika ya Mashariki au ustaarabu wa kale wa Afrika nzima kwa ujumla. Afrika ilikuwa na tamaduni za hali ya juu kabla ya kuwasili kwa wazungu. Baadhi ya mafanikio ya ustaarabu wa kale wa Afrika ni pamoja na usanifu wa mawe kama mapiramidi za Misri na majengo ya Great Zimbabwe, mifumo ya maandishi kama za Misri na mfumo wa maandishi wa Waethiopia. Elimu ya sayansi. Misri ya kale ilikuwa na maendeleo makubwa katika hisabati, unajimu na dawa. Biashara za kimataifa. Afrika ilishiriki katika biashara za dhahabu, pembe za ndovu na watumwa wa nchi za nje. Uvamizi wa wazungu na ukoloni. Mwishoni mwa karne ya 19, nchi za kizungu zilianza kugawana Afrika katika mgawanyo wa Afrika au Scramble for Africa. Hii ilisababisha ukoloni na utawala wa kizungu kwa karne nyingi, ambapo rasilimali za Afrika zilichotwa na tamaduni za kiasili zilizorudishwa nyuma. Uhuru na baada ya uhuru. Baada ya vita ya kidunia ya pili, harakati za kupigania uhuru zilizidi nguvu na nchi nyingi za Afrika zilipata uhuru wao.